Akaamua na utakufa hivi, utakuwa unakatika sehemu ya mwili, ndio ukumbuke vile nimekuonyesha. Sasa alikuja anakatika mkono, anakatika vidole, lakini amepeana story mpaka imenifikia. Sasa uliza jirani, hero iko na watu wangapi umepeleka mwenyewe? Imagine hata kuna washirika wameketi hapa, wamepeleka pastor hero. Pastor alikufa na ako hiyo digrii utaisikia ukifika mbinguni. Wale washirika walipeleka mtumishi wa Mungu hell ni nani? Unatetemeka hivi, unaitwa mpaka mama yako anakuambia eh, siamini. Unamwambia vile tulichokozana tukamwombea akufe. Na hapa Kenya kuna watu juzi waliombea mchungaji akufe na alikufa. Sasa hao kesi yao ni very shameful. Wataenda hapo kuona Pastor Hell, waambiwe ni nyinyi mlipeleka. Mimi ndio sila walaani nyinyi. Mmesikia nikilaani mtu kanisani? Mimi hata mtu akiniingilia siwezi kumlaani. Nataka nikifika mbinguni nikute hero hakuna mtu aliingia kwa jina langu. Watu wote walienda heaven. Na nyinyi wacheni na kuua watu na maombi. Pelekeni watu heaven in Jesus name. Wacha kuombea mtu. Unaombea mtu akufe na uko na anointing atakufa. Lakini maisha yako itakuwa ya shame. Ongeeni na jirani kabla sijamaliza, umuulize watu ni wangapi hell. Umetuma watu wangapi hell? Muulize hivyo tu kwa urahisi. Ametuma wangapi? Nilisikia dada mwingine akisema kuna pastor alinichezea akaniambia atanioa, alafu kakabadilika, na mimi nikasema nitamwombea, nikafunga siku 17 akakufa. Bwana asifiwe. Mimi sikusema amen. Kama mshirika anapeleka pastor hero na washirika wenzake atapeleka wangapi? Na mbona ninaona mnakaa kama mmepeleka mtu hero. Mdada, hata ukiteswa na mwanaume kiasi gani, huwezi kumpeleka hero. Atakuwa testimony yako mbaya sana. Unaenda hero, unaona watu wakitoka hero wameshomeka, ni wewe ulipeleka. Hey. Haya, sasa basha nimwamalizie kwa kumwambia ndoto za maji. Watu wengi wanasemanga they are emotional dreams, inaonyesha emotions zako, feelings zako. Kwa hivyo ukiona maji imeshafuka hivi karibuni, feelings zako zitashafuka kweli kweli. Something is not right. Na ukiona maji kama ya swimming pool, maji masafi, lakini ni kuogelea, unaogelea na watu haujui, mara nyingi inaonyeshanga you will have relationship troubles. Kama wewe ni married, ndoa yako itakuwa na misukasuko. Maji hapana sign mzuri kwa ndoto zako, especially maji dirty, maji ya mto inaenda spidi, maji ambayo mnashikana ndio msipelekwe, maji ambayo unaona ni unatetemeka hapo kwa vile unaiona ni hatari. This means emotional issues, especially the love, relationships, marriage, you are now going to cross a very bad river. Hata ya marriage inaweza kukwisha. Na ni vizuri ukiona mtu mbele yako uko na maji machafu na uone ni kama unataka kuingia hapo na uone unashindwa utacross namna gani, ama ucross na daraja ufike katikati uone unaanguka. Hii inamaanisha ya kwamba jitayarishe sasa, ni nani atacancel wewe kwa mambo ya marriage, mambo ya relationships. Na kama ulikuwa uolewe, sasa itakatika. Kuna msichana aliniambia akipita mto mkubwa, na akaniambia tulipopita tuliona kuna mti, kuna bao imewekwa ya kupita, na watu wengine walikuwa wanapita, na mimi nikasema na mimi nitapita. Nikaenda na marafiki wangu tukapita, kufika katikati maji ikaongezeka, tukaanguka zote kwa maji, nikaanguka. Sasa kwa sababu alikuwa na fiancé, nikajua watawashana kwa sababu alianguka kwa maji. Sasa yeye nikamwambia ni hiyo, na yeye akaniambia mahali wamefika na ile upendo wanapendana. Kaniambia labda ni mambo ya kanisa.
Na nilijua ni hiyo. Maji ni emotional issues, ni vitu ya love, relationships, marriage. Yeah? Within 6 months tulitangaza harusi hiyo hapa ya kwamba hakuna. Maana mambo ilitokea. Ilianza na wazazi. Wakakosana. Ikaenda ikaenda. Mwishowe kijana akamwambia, hata wewe sikutaki. Hata my spirit and your spirit is not agree. Hiyo mto ndio madam aliona. Na akaona hakucross. Sasa nikuulize, ile maji uliota naye ulianguka ndani ama ulitoka? Yeah? Na kama una swim ukiwa hauna nguo kwa maji katika ndoto, ni kumaanisha ile shida itakuja kwa life yako connected with emotions, love, relationships, hizo vitu itafanya uaibike Kenya mzima, utaanikwa. Ndio sasa kuona hauna nguo. Mnasemaje? Mumeota na maji mara nyingi? Okay, wewe unashidaga ukiota uko kwa bafu ukioga wewe. Wacha nikwambie. Hizo ndoto za kuoga kwa bafu ni kumaanisha kuna shida inahusu relationships and marriage and love. Hauja solve kwa maisha yako. Ndio hata saa hii unashidaga ukioga. Wewe baadaye tuende usingizi unaendaga bafu. Imagine maisha yako una waste kama 10 years kwa bafu. Kila ukilala after 3 months unaota tena unaoga. Wewe una makitaimu mahali pamoja. Ukauma bafuli. Utatoka bafu lini uendelee na mambo ya maisha? Na especially wale mnaota hivyo sana ni wale mlikuwa na rafiki mwanaume, rafiki mwanamke, alafu hakuna kitu mnafanya, mnakaa hapo kwa courtship miaka 5, mnaoganga kila usiku. Mpaka shaitani anasema I love this game, muongezee maji. Baadaye akahubiri aoge. Sasa naye dream ya kwenda toilet. Na kuna watu wanaota wakienda toilet na wanaenda. Wakiamka wanakuta toilet wapi? Na hawa ni percentage kama ya 3% ya watu wale wanaota wakienda toilet watakuta wameenda. Hata kuna mtu alifukuza bibi harusi mpya. Bibi harusi amelala usiku baada ya harusi. Ameota ameenda toilet. Akaitwa na mzee, wewe wewe wewe. Akaamuka, harufu ile iko kwa nyumba ni ya sewage. Ndoto za kuenda toilet zinamaanisha number 1, inategemea kama unaenda toilet na unaona watu wanakuona. Kama unaenda toilet na unaona ba, unajaribu kutafuta mahali watu watakuona, ni kusema hivi karibuni utaanikwa tu. There is a betrayal. Somebody is going to betray you. A close friend is about to betray you. Ndio unaota ukienda toilet hapo na unaonwa. Ni kuangalia nione ni wangapi wameota wakiwa wanaenda toilet. Hata kuna wengine wanaota wameenda toilet na wamekutwa na watu wengi. Nawaambia tafadhali, tafadhali endeni, niko toilet. Lakini ni ndoto, si reality. Hii ni kusema ya kwamba hivi karibuni ile betrayal utapata, watu watajua na utaonwa na watu wengi na watakuchekelea watu wengi. Sasa hiyo ni kusema immediately uanze maombi. Immediately, hata kama ni wale wanaamini mambo ya fasting, unaanza fasting. Na zaidi kama unaweza kuombewa na mtumishi wa Mungu, uende kanisani uombewe. Ukiona mtu analala saa hii ni shaitani anataka alale, ndiye asisikie vile ninasema. Angalia jirani, mwambie shaitani amekufanya ulale usisikie mambo ya toilet, mwambie hivyo.
Mwambie, mwambie, usimfiche. I hope Mkorino halali yule ninaona hapo. Wakorino msilale. Kwanza unajua nyinyi mnaota officially. Mkorino si kuota, ni official. Kuwa Mkorino ni kuota. Hata wanaitanga aroti. So sasa ukilala kama saa hii, ni kusema shaitani amefanya nini? Ameingilia wewe. I hope kwaya hapa nyuma shaitani hajawaingilia. So if you have not solved heart matters, especially love relationships, then dreams za maji ni real. Kama kuna watu wana organize downfall yako, then before the downfall, mtu anaotanga anaenda show na hakuna mlango. Unaangalia unaona watu wote wananiona ile kazi ninafanya hapa. Unajaribu kuuliza mlango iko wapi, lakini hakuna mlango. Hata wengine wanakusalimia ukifanya hiyo kazi yako. Ukiamka hivi unakuta uko kwa kitanda unasema thank you Jesus, thank you Jesus, hallelujah, thank you. Ishindwe pepo. Ni information Mungu amekupatia ya kwamba hivi karibuni, na kama unaona ni watu familia wanakusalimia, hawa watu wote watajua ile kitu itakushika. Sasa hapo unaomba maombi ya haraka. Hata saa zingine kama uko na offering unapeleka kwa madhabahu, kwa sababu sasa hii ni kitu serious. Nani hapa angependa kukutwa kwa show? Mnakumbuka kwa primary show zilikuwa hazina milango, alafu vijana wengine wanakuja hapo wanacheka. Hiyo inakuwa trauma the whole year. Kwanza ukimuona unaona kama unaona shaitani. Sasa kuna siku mimi niliona sasa siwezi kwenda show kwa shule sababu hakuna show iko na mlango. Na watu wengine hawaogopi, wanaenda hapo wanakilia kila kitu hapo, hata mkiwa hapo na wanakuongelesha. Lakini mimi najaribu, nashindwa, mpaka nafika nyumbani baba yangu ananiambia, we umetoka shule? Namwambia ngoja ngoja ngoja, kwa sababu sasa unajua nyumbani choo iko na mlango. Na kuambia saa ingine unakimbia unakuta choo iko na mtu ndani. Unamwambia toka, anakwambia mtu atokagi kwa choo hivyo. Oh, toka! So naturally vile Mungu ametuumba, we would not like anybody aingie in our private room wakati kama huo. Sasa wewe unaota ya kwamba unafanya hivyo na bishop amekusalimia, mpaka unaamka unasema, hiyo ni kusema skando yako itajulikana mpaka na bishop. Shetani anakupangia uaibishwe mpaka mbele ya bishop wenu, utaaibishwa. Mambo iko hivyo bana. Na watu wengine hapa ninaona kama hawapumui, maana wameota hivyo jana. Hata mimi niwahi kuota hivyo na mambo haikuenda vizuri. Kwanza niliota siku moja ninataka kwenda show, lakini naona show nyingi. Kila show naona ile ni mzuri, nikienda wananiambia hii si show, ni store. Naenda ingine mpaka nikawauliza hakuna kama show hapa, wakaniambia iko moja pale. Nikaenda hapo, lakini nikiingia ndani nikaona watu wote wananiona. Sasa nikashindwa, sasa hii ni game gani? Nikaamuka. Niliamuka mpaka nilipoona niko kwa nyumba na nimelala kwa kitanda, nikasema Jesus, please thank you. I was in a very bad place. Baada ya wiki mbili, wiki tatu, nikaona magazeti imeandika mambo yangu na nikaona watu wote wamenunua. Nikaenda kutafuta watu wa magazeti na watu wale wote niliona, hata niliona my cousins. Ninaenda show, my cousin ananiongelesha na niko kwa show, namwambia tafadhali niko kwa show, ananiambia lakini hakuna ukuta. Na ndio naangalia naona na kweli hakuna ukuta na niko kwa show. Hawa ndio kwanza waliniita na simu kuniuliza, kwani umeandikwa kwa gazeti? Sasa nilienda kwa hawa reporters nikawauliza, mbona mkaniandika kwa gazeti? Na mmoja yule ameniandika, mke wake ni kiongozi wa ibada hapa, na yeye ndiye alikuwa mume wake ndiye ameniandika. Hata niliuliza mama, Your husband ananiandika kwa gazeti. Akaniambia nimejaribu kumwambia asikuandike. Nikamwambia na hii mambo anaandika ni gani? Akaniambia ni pesa wanatafuta. Sasa alikuwa ameandika hapo, Pastor Harrison Ng'ang'a amekuja Nairobi miaka 3 imepita. Kanisa yake ni kubwa kuliko makanisa yote City Center, hata yale imemaliza miaka 20. Munaona anatumia nini? Reporters wetu baada ya kuchunguza wamegundua anatumia madawa ambaye alichukua Nigeria. Nakwambia mimi nikihubiri lunch hour niliona kila mtu na kagazeti ya green. Nikashindwa kwani watu leo wamenunua tu gazeti twingi namna gani? Na mimi nikimaliza nikaletewa kangu, nikaona headline, askofu akamatwa, pastor akamatwa anatumia dawa za Nigeria. Sasa shida ni kwamba nilikuwa nimeenda Nigeria kuhubiri, nilikuwa nimeitwa na Kayode, nikamhubiria kanisa lake, nikahubiri kanisa za Redeemed. Sasa hauwezi kukanusha, hata walikuwa wananiambia ulienda Nigeria hii. Nikawaambia sasa nilipoenda Nigeria tulikuwa na nyinyi, mkaona nilifanya nini? Akaniambia si tunaongeza 1 plus 1. Nigeria madawa kufuatwa na watu. Wakaniambia lakini sasa, wakaniambia lakini ile pesa tumeokota, wakaniambia tumepata 40,000 na gazeti ya leo peke yake. Kwa hivyo hata wale washirika walikuwa wananunua, walikuwa wanasaidia hawa. Wakaniambia wamepata gazeti 40,000. Wakaniambia na hata tumepata pesa nyingi kuliko vile tulikuwa tuna expect. Kwa hivyo hatutaandika tena. Baada ya kukaa sana nikaona ingine. Nikaambiwa hii sasa ndio iko kwa moto. Headline ilikuwa kanisa la Harrison Ng'ang'a la kuisha watu baada ya kugundua anatumia madawa. Sasa nikawaita tena nikawaambia nyinyi mnakuwa na nini? Akaniambia unajua customers wetu wanajiuliza baada ya wewe kushikwa na madawa iliendaje? Sasa tumewaambia vile ilienda. Yaani nilikuwa kwa meza hivi mimi ninasikia kabisa unaweza kupiga mtu. Nikamwambia baba fulani, si mke wako ni mshirika wetu, amekwambia kanisa imetoka watu. Akaniambia hapa sasa si my wife, hapa ni story ile nilipeana, watu wanataka continuation, maana na sisi tunataka kulipa nyumba. Halafu akaniambia na hata kabla huja kunywa chai, niliambiwa hii miguu yangu usipoiombea itaniua. Akaweka miguu hivi akaniambia, na nimeambiwa tu ukinigusa imekwisha. Nikaambia Mungu, hii miguu nikigusa ikatwe. Akaniambia hapana, iguze ipone. Mimi ile maneno nimeona dunia hii hata nashindwa watu wanakaaje. Alafu akaniambia tu kwa sababu ya vile gazeti ile ingine ilinunuliwa, hiyo chai tumekunywa amenilipia. Na akaniambia hii ingine ninaona tuna target from 60 to 80,000. Ninamwambia si niko hapa na nimekanusha hiyo story. Akaniambia unajua sasa hatuwezi kuambia watu umekanusha, hawatanunua. Nikakumbuka toilet, nikitafuta toilet ile ninaenda, mtu ananisalimia nikiwa toilet. Ndio ilikuwa Mungu ananionyesha mbele yako utakuwa na kuaibishwa, kuonekana vibaya, watu wakuone kama uko toilet. That is what happened. So kama umeona kitu kama hiyo, tukimaliza kuja hapa nikuombea. Si kuzuri vile unafikiria. Mtu mzima ukienda toilet hapo unaona watu. Sasa kuna mwingine aliniambia anaota akienda toilet mama yake anamsalimia. Uko tu? Anamwambia mama, niko kwa, anamwambia lakini hakuna ukuta. Nani hapa anaweza kwenda show haina ukuta? Ukifanya nini huko? Niendelee ama mmeshoka? Wewe Pastor Mwaura unasemaje? Hii maneno ni mzito lakini tunaota. Hata Ndio unaona notebook hauwezi kutaka mtu achukue, maana ataona hizo ndoto. Nikaota nikiwa kwa show na mama Jane wananiona wakiwa na rafiki yake fulani. Hawa sasa ndio watakuwa wa kwanza kukuuliza ni nini tunasikia. Haya, sasa sexual dreams. Kama sexual dream unaiona unahusika na mtu unajua, ama unahusika na mtu haujui. Bwana Yesu asifiwe. Hii mara nyingi huwa inamaanisha ya kwamba you have now an attack. Attack through the generational line. Ile line yenu ya kuzaliwa inakuanga na sexual altar. Na sasa you are going to be attacked by it. Ndio sasa unaona hizo dreams zimekuja. Watu wengine wanasema ni normal. Hakuna kitu kama hiyo normal. Maana mtu akiamuka bila shaka, kulingana na testimonies zile watu wengi naona wanaandika, mtu akiamuka anasikia totally ashamed, na wengine wanajichukia sana. So it is real. Ni kitu ambacho ni combination ya maspirits yamefanya, alafu ukiamuka unasikia you are dirty, you are not clean, you are bad, lakini uko peke yako kwa nyumba. Unashukuru Mungu tu kwa kuamuka kukuta uko peke yako, lakini unashindwa, why should I dream like that? Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kuadvise vijana wale wako hapa na wasichana, hata wamama, ukiota ndoto kama hiyo na mtu usimwambie. Hapana kuja hapa kwa kanisa unamwambia nataka tuombe. Imagine niliota tukiwa na wewe kwa kitanda kimoja. Sasa umechukua hatua ya pili ya shaitani ile alikuwa anataka uchukue. Maana huyo umeambia hivyo, naye ameharibika kichwa kama wewe, na huenda mkafurufiru hivyo. Kwa hivyo hakuna kuambiana. By the way, siku ile uliota uliambia mtu? Kuna mtu aliambia mtu hapa kwa hii kanisa, na aliniambia sasa, mimi akakuja akaniambia vile aliona usiku, na tangu siku hiyo mimi nafikiria juu yake na ni stop. Nikaona washirika wameharibiana. Ukiota hivi hiyo ni mambo ya aibu, ukae naye. Nimesikia nyinyi mko hapa. Oh, nyinyi hamjawahi kuota hivyo. Kwa nini mnacheka na hiyo sio laughing matter? It is not a smiling matter. It is a very serious matter. Na hawa nimeona wamecheka. Kwa hivyo waliota. Mliambia mtu? Usiambie mtu. Ile ndoto niliota na wewe ni mbaya. Kwa hivyo mtu hasemagi. Unanyamaza. Na alafu kuna mwingine hapa aliyoambia mwingine. Akamwambia niliota tukiwa na wewe. Nikaona, nikaona, nikaona. Naye akamwambia hata mimi. Kumbe shaitani aliotesha huyu na akaotesha huyu. Unajua niliwashika wapi? Kwa lodging hapa Nairobi. Wakienda kutekeleza vile wanaamrishwa na ulimwengu wa rohoni. Na tukawafuata. Hata Mungu alitusaidia, tulikuta tu wakati wametoa nguo zote. Tukiwa na mke wangu. Tukawaambia wafae. Ni kazi ya ushugaji naye haina mchezo. Nikuta dada hana nguo, ametoa zote. Ndugu naye ametoa zote, hana hata moja. Alafu nimegonga, wamefikiria ni room service. Wameona bishop ameingia na mke wake amemfuata bio. Tumesimama hapo eh. Bwana asifiwe. Unajua nyumba za kukodesha za hapa town, ukikuja kwa mlango si unakatazwa kuingia. Hawawezi kuruhusu uingie kwa customer wao. Lakini nilipofika hapo, ile speed tulifika naye, walituambia mpaka room ni gani na wakatufungulia. Walirudi baadaye kusema hata hatujui ni kitu gani kilifanya tufungue, lakini ni Bwana alifanya wafungue. Hata na unasema unaitwa, uhakikishe umeitwa. Hii si kazi rahisi. Kuona madam akiwa hana nguo hata moja is not an easy job. Na ni wewe unahubiri lunch hour. Ukijaribu kusema haleluya, unaona yeye.
So ukiota ndoto hiyo usiambie ya, uende kwa Mungu wako na umwambie Mungu, ile shaitani anasuggest iendelee, nitaenda hell. Ninaomba Mungu nisaidie. Kwa hivyo usiambie mtu. Na ndoto ingine ni ya kukimbizwa. Na of course nimeongea domestic animals zozote zikitaka kukula, lakini si nyoka. Nyoka si domestic. Ukiona nyoka kwenye ndoto, nyoka na umbwa ziko na connection somewhere. Hizo ni sexual temptations. Lakini ya nyoka ni kusema sasa iko very senior kuliko ya umbwa. Nyoka ni kusema ni kitu utaface really, in reality. Lakini sasa ukiumwa na nyoka ni kusema nyoka naye tena, si mnaonanga hospitali wameweka nyoka? Ama hamuonangi hospitali zote ziko na nyoka nje? Hata hii iko hapa juu, siwe iko na nyoka kubwa hapa wameweka. Hiyo ati ni nyoka ile ya Musa ndio inawekangwa kwa hospitali. Symbol ya hospitali ni nyoka. Na sasa kwa hivyo ukiota usiku ya kwamba nyoka imekuuma, pande ile imeuma ndio ugonjwa yako itaanza. Na Yesu alisema ya kwamba kama vile nyoka iliinuliwa ndivyo mwana wa Adamu atafanya nini? Kwa hivyo ukiumwa na nyoka usiku na ni ndoto, unatakikana utafute uso wa Bwana haraka iwezekanavyo. Ukimwona poison imeisha. Na ukiota ndoto unakimbizwa, unakimbizwa in life, ni kumaanisha kwamba mambo mengi inakuanga spirit ya depression. Unaona vile watu wanakuwa na depression kwa kichwa, unasikia uko na mood zote zimerudi chini, kabla zirudi chini na usikie you don't like people, you don't want people, and na wao kama wanakuchukia, you hate life, unasikia you hate everything, unashika suicidal thoughts. Hiyo ni kusema depression mild ama chronic ama ile serious, unaongea peke yako, unaenda kwa barabara ukifanya hivi, ukiulizwa ni nini unafanya, oh, hakuna. Sasa yako ni stage ya pili, ukianza kuongea hivi. Na kama unakaa ukiwa peke yako kwa nyumba, unapiga nduru hapo kwa nyumba, unanyamaza, unasema oh! Sasa yako umekaribia kuguruka. Sasa ndoto zile zinakujanga kabla hiyo ni kuona unakimbizwa, unakimbizwa na watu, na pengine wakikukimbiza wanaenda speed na wewe unaenda slow motion. Slow motion. Lakini ukiangalia nyuma unaona wamekuja. Hiyo ni mental problem, an attack, a mental After kuona ndoto kama hiyo irudiwe mara mbili, uone hivyo unakimbizwa, then mtu anaanzanga kusikia kutaka kukufa. Na hata mtu anaweza kununua dawa sasa that time. So ndoto za kukimbizwa zinatakikana uende umuone mchungaji as quickly as possible, umwambie kulingana na zile ndoto ninaota, they want to attack my mind. Please, please pray for me. Usigojee mpaka uanze kupiga duru kwa nyumba. Ati na unasema ati hizo duru wakati nipiga duru mbili nikasikia relief. Wewe, relief ya duru? So nimesema dogs ni lust, sexual lust. It is not good to see that. Ukiona darkness, ujione mwenyewe uko kwa giza, ujione umefungwa na mapingu mikono, uone miguu imefungwa. Hizo ndoto zote ziko na meaning. Especially ladies wakiota wamefungwa miguu, Hata ukiolewa kuzaa mtoto haiwezekani, maana miguu imefungwa. Hiyo ni kusema ya kwamba somebody tied your marriage. Hiyo nyororo unaona kwa ndoto zako, unaona imefunga mikono. Hiyo nyororo unaona imefunga miguu, ni maneno, sio mnyororo ya chuma, ni maneno ilinenwa na mtu iko na nguvu, akafunga ya miguu na akafunga ya mikono. Wakati unasema Baba Mungu, naomba ya kwamba zile pesa zimefungiwa zifunguliwe, unaomba unaomba, alafu after one day or 2 days unaota umefungwa na nyororo kwa mikono. Hii inamaanisha pesa hazitakuja kwa sababu kuna mtu aliongea against your prosperity. Hapo sasa, si ukiona uko na nyororo in any part of your body, hapo lazima uende ukatoe dhabihu kwa Mungu. You must sacrifice to God. Kwa sababu sasa hapa ni kusema mtu aliyeongea kinyume cha wewe kufanikiwa kuleta kizazi duniani ni mtu aliyekuwa na nguvu kulingana na size ya nyororo. Kama ni kanyororo kadogo ni female, kama ni nyororo kikubwa ni male. One, ni wapi uliona umefungwa? Ama unaota uko kwa cell? These are people who have done this to you. Na kwa hivyo unatakana uende kwa Mungu, usiende kuchunguza sana ni nani. I think it is my sister. Leave sisters and brothers alone. Go to the altar of God. Set yourself free. Amen. Haya, hiyo ingine ni kuota na unaona mwanamke fulani anakufuatafuata kwa maisha. Na hii ni pamoja na wewe kuota ya kwamba kama uko na mtoto mmoja, unaota uko na mbili. Uko na watoto watatu, lakini usiku unalea watoto tano. Ehe, hiyo ni kusemaje? Haya, unaota uko na mimba, halafu unaota umeenda maternity. Halafu unakaa unaota uko na mtoto mdogo unalea. Wewe ni process unapelekwa na shetani polepole. Alikushikisha mimba ya hewani, ukaenda maternity ukaizaa, na sasa unalea kashaitani kadogo. Hiyo ni kashaitani unalea. Siku moja nikiwa nimelala usiku niliona mama, tulikuwa tunasoma naye kwa kanisa. Alikuwa na mtoto yake, alikuwa anapenda kubeba, hata kwa fellowship alikuwa anaiba, mpaka nilikuwa namwangalia naona anaiba nyimbo na mtoto kwa mgongo na hatoi, anakaa naye chini, anambeba. Mpaka nilimuuliza siku moja, akaniambia anapenda mtoto. Alikaa sana bila kupata mtoto. Lakini usiku nilipolala niliona ameshika mtoto mwingine na mkono. Lakini mtoto huyo wakati tuliangaliana kakanichekesha, meno ikawa nyingi kuliko ya binadamu. Nikaona meno yake inaenda mpaka huko. Nikajua ni shaitani imeshikwa na mama Igithira. Nikajua huyo dada ameshika shaitani mkono. Nikaenda kwake nikamwambia, uliwahi kuota ukiwa na mimba? Akaniambia ndio. Na mtu mwingine akanitafsiria ya kwamba hiyo ni ministry niko naye. Sasa watu wa Mungu, mimba ni ministry. Sasa na kama mimba ni ministry, na mimi nitashika nini? So walidanganywa ni ministry na wangemusafe, wamwambie enda kwa Mungu ukatae kulea watoto wa kishetani. Sasa nikalala tena nikauliza Mungu, mbona ninaona mama ameshika mtoto? Bwana akaniambia huyo mtoto, wanawake wengi wakikosa kujisikia wanadanganywa, wanazaa mtoto kama huyo. Huyo ndiye atafanya wawachane na husband yake, maana ni ka jealous baby, hakataki mwanaume kwa nyumba, kanataka mwanamke alee watoto peke yake ndio kalelewe hapo. Na kwa sababu husband atakasubua, lazima waachane. Sasa sikuwa najua nitafanya nini. Ai mama, Disemba hiyo waliwachana na mume wake. Ka hiyo kakitu na kalikuwa kanacheka, ninaona meno inapita ya wanadamu, inafika mpaka hapa, ina karibu kushikana. Kinywa yake hey, ni kama ya mtu mara tatu. Na mimi nilikuwa hata Bwana aliniambia sina nguvu ya kumuokoa na hiyo ka kitu. Kwa hivyo mdada single, kuota ya kwamba umeshika mimba si ati Mungu anakupatia promise ya kwamba utaolewa utapata mtoto. Mungu haendagi njia hiyo.
Hata hii ndoto ya unafanya harusi na umeolewa tayari, unajua ni ndoto hatari. Umeolewa, uko na mume amelala hapa, alafu unafanya harusi ingine hapa. Sasa itakuwa nini? Na unaona ukiwekwa ringi nyingine. Sasa hii inaleta problem kubwa, kwa sababu huyo mzee mpya amekuoa spiritually, atafukuza bwana yako. Hakuna wazee wawili wanaweza kukaa nyumba moja. Mzee wa kiroho na huyu, lazima usikie bwana yako akianza kusema ama tuachane, na ni hicho kinamwambia aende. Sasa wewe kumbuka, na niliota nikifanya dhambi ya usherati. I dreamt a sexual dream. Kwa hivyo ni kitu hiyo. Na niliota nikifanya harusi, na niliota nimeshika mimba, na niliota nimepata mtoto. Enda kwa madhabahu ya Mungu, ondoa hiyo programu ya shetani kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwanaume umeoa, alafu unaota usiku unafanya harusi, is the same. Your wife atafukuzwa. Hiyo madam wa rohoni hatakakani kukaa na mwanamke mwingine kwa nyumba. Mke wako anaanza kusikia, afadhali niondoke hapa. Hii mtu afadhali nimwache. Na ni hako kama mwanamke kanamfukuza. Maana those spirits are very jealous. Na hazipendi kukaa na mwanamke mwingine huko kwa nyumba, kwa hivyo zinafukuza mwanamke wa busi. Lakini vile mmenyamaza, ninashindwa kama ni kulala ama mko around. Ni kukumbuka ulifanya harusi. Na mara nyingi ukifanya harusi kama hiyo, unajaribu kuangalia mzee yule anakuoa uso inakataa kuonekana. Ukimwangalia mwili inaonekana, lakini ukienda kuangalia uso kuna kitu kinakuja hivi haumuoni. Hiyo ni kudanganywa, umedanganywa sasa. Na kuna watu wanasemanga vitu kama hizo hakuna, na ziko, ni reality. Hata kuna mtu aliniambia ati hii maneno watu wanasema ma spiritual husband ni maongo, hakuna. Mimi sasa siwezi kusema ni maongo kwa sababu nimeenda mkutano wa conference huko Central. Mwanamke mmoja akakuja akaniambia, mchungaji, ninataka uniambie nitafanya nini. Nimeenda kwa daktari kwa sababu ninakutwa na watu usiku wananishika na nguvu, wananirape. Nikamwambia, kwani unakaa mahali hakuna safe? Akaniambia sio watu wa wanyama na mwili, wanaingilia kwa nini hewa na waona tu kwa bedroom. Nikamwambia na sasa imekuwaje? Akaniambia wamefanya nigojeke. Nikaenda kwa hospitali, daktari alimpima akamwambia lazima achukue P3. Sasa alikuwa ananiuliza P3 sasa nitasema ni nani alinirape? Akaniambia ni wanaume watano na wananirape wote, na mpaka nimeanza kuwaona usoni na wajua, lakini hawashikiki, ni spirit. Alafu nasikia mtu mwingine anasema hii mambo ya spiritual husband ni uongo, hakuna. Unajua kama haujui haujui. Sasa mama huyo alikuwa analia. Pastors wengine walikuwa hapo wanamjua, akaniambia Bishop, tumeombea mama huyu maombi yote tunajua. Tukiwachana usiku huo analipiwa. Na kukilala mtu kwake kwa nyumba hawakuji. Siku ile tu analala peke yake wanakuja. Mimi ndio nilimwambia mama, sasa utaenda kwa madhabahu ya Mungu na utafute kitu unapenda upelekee Mungu. Kama umeombewa na hao wachungaji. Nikamuuliza na fasting, akaniambia alifast siku 21. Alipofungua walikuja wakamuuliza, ulifikiria fasting kuna kitu itatufanya? Ukiona daktari anaandika akachukue P3, is serious. Sasa alikuwa na wauliza P3 nichukue niseme ni nani? Daktari anamwambia hii umeshikwa na nguvu na umeharibiwa, siwezi kukutreat mpaka ulete report ya kwamba umeripoti kwa polisi. Daktari akamwambia tunajua pengine ni mtu mnakaa naye. Mama anasema nakaa peke yangu na ninakaa safe estate, hakuna mtu anaweza kuingia. Wazee wanaingia hawa watano. Sasa nilimuonyesha vile atafanya, akatoa dhabihu kwa Mungu. Nikamwambia enda Na kwa sababu conference bado inaendelea, ilikuwa Friday, nikamwambia ukuje Saturday uniambie kumeendaje. Akaenda nyumbani. Walikuja. Walipoingia sasa, mama unajua amelala hivi, akaona ndio hao wamekuja. Walikuwa wanakujia pande hii na wengine wanakujia pande hii, na mmoja anakuja kwa mlango. Huyo senior alikuwa anakuja kwa mlango, akakuja akaingia, wakasimama. Sasa akafreeze, akasema sasa maombi yote imekwisha, mpaka ya bishop imeshindwa. Wakasimama. Huyu leader akauliza kameenda wapi? Aliuliza hivi, kameenda wapi? Hawakuuliza ameenda, ni kumdharau. Na watu wanasema hakuna hiyo maspirit. Sasa wakati waliuliza kameenda wapi, ndio aligundua hawamuoni, akawa na relief, kumbe sionwi. Amenyamaza kabisa, hata kupumua hauwezi kusikia. Wakasema kama mwanamke kajaja kanafikiria ati sisi ni wanadamu, ati hatutajua mahali alipo. Huyo mmoja akaanza kusema wacha niangalie mahali alipo, hata haendi, anafanya kichwa hivi. Halafu akaambia hawa, ndiye huyu. Ile spidi walitoka naye kwa hiyo nyumba. Unajua kusema hawamuoni ni kusema wamewezwa. Mashaitani haingojei. Nilikutana naye miaka 3 baadaye akaniambia hawajawahi kukuja. So these are real things. Na sasa mwanamke ambaye anakutwa na hawa ma spiritual husbands na anaona ni kawaida, anaona pengine all ladies wanaonanga hivyo. Please, ningetaka kukuadvise, this is not normal. Consult a pastor ambaye anaelewa, na usiende kwa pastor ambaye hana nguvu, atakuwa rafiki yako na yeye. Ukimwambia vile wanafanya watamuingia, wamwambie vile tunafanyanga na wewe fanya. Kwanza ukisikia ameanza kukuuliza ati wanafanyanga nini na wanakujanga namna gani, ujue you are the wrong person. Ameshikwa na hawa. Nikialeta kumenya details. Ukiona mtu anaanza kukuuliza wanaanzaga namna gani, si kutibu anataka, na yeye anataka kufanya ile kazi. One. Haleluya. Mnajua ni saa ngapi? Ni saa 9. Nimeongea masaa mengi hapa mpaka nimeshangaa. Kwa hivyo mlikuwa na kiu hivi ya kujua mnaota nini? La, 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 la. Mliota mkifurahi? Kabisa, unajua hauna mabawa na ulishomoka Nairobi juu ukaona matatu kule chini. Ndoto kama hizo si mzuri. Imeandikwa kwenye kitabu cha Ezekieli, enyi wanawake diviners, mnaofanya watu wangu wafura, souls, mnaofanya nafsi za watu wangu ziende hewani kama ndege, ndio muweze kuzipiga na mishale. Hapo ndipo tumepewa ufunuo. Please, munitafutie hiyo scripture. Nilisahau kuiandika. Lakini bila shaka iko Jeremia ama Ezekiel. Ya, ukiprint, ukiandika pillow, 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 P I L L O W, itakuonyesha mahali iko. Maana hawa diviners, wanawake diviner ni wale unaenda kwao wanakuambia maneno yako. Hawa diviners kile wanafanya, wanatengeneza kapiru. Hiyo kapiru wanaweka kwa ile kiti utakalia. Kwa hivyo ukiingia kwao unakuta kuna tupiru twingi kwa sofa set. Ukikakalia hivi ukalalie, sasa usiku utaenda hewani. Sasa ukienda hewani nao wako chini wanakulenga na mishale. Wewe hauwezi kujua, unafikiria you are flying. Ukisema pale ni Githurai, hapa ni Roysambu. Na please tusikizane. Yesu anaweza kukubeba akuonyesha Githurai na Roysambu, alafu anakuambia unajua pale ni wapi? Unamwambia pale ni Kamiti. Anakuambia na pale Kangemi. Yesu Akuja hapa akuzunguche Nairobi juu. Ni wachawi wanafanya hiyo kazi. Umeona hiyo kitu? Pastor Mauro, umeona? They sew pillows, they sew. Kwa hivyo ukienda kwa mtu ukute pillow nyingi kwa kiti, isipokuwa uwe trusted, umemtrust, especially pillows hizo za kushona vizuri, wachana na kuzikalia.
Inaanza 18, but I'll read verse 20.
Ezekiel.
Ezekiel 13 verse 20. Wherefore thus says the Lord God, behold, I'm against your pillows, wherewith you there hunt the souls to make them fly.
Unasikia? Ati mumetengeneza pillow ndio muwinde wanadamu, mfanye wafurahi usiku hewani.
And I will tear them from your arms, and you let the souls go, even the souls that you hunt to make them fly.
Mnasikia flying dreams usiku ni kumaanisha kwamba kuna mwanamke diviner karibu na wewe. Ni mwanamke, sio mwanaume diviner, mwanamke. Ndio wanatengenezanga pillow wanaweka kwa nyumba. Na wewe una na kuna mahali ukiendelea mbele inasema hadi kashifu. Kuna mahali wanatengeneza tu vitambaa tuzuri, wanawekelea, wanakupatia kakitambaa uende naye. Hiyo kakitambaa sasa ukiweka kwa bedroom yako ndio wanatumia kufanya ufurahi usiku. Unaenda hewani. Kwa hivyo ukifurahi kama leo, within the next 7 days unashikwa na ugonjwa. Maana ukifurahi wanakushoot. Sasa after a week baada ya flying dream, of course unasikia vizuri kufurahi. Naona unapita juu ya Kangemi, unapiga kona hivi, unatokea Wangige, unaona Bunyara Road hapa, hata pale ndio kanisa tunasomanga. After that 1 week or 2 weeks, utaenda kwa daktari, alafu anakuambia uko na ugonjwa walikuweka siku hiyo. Dawa yake ni kwamba ukiona flying dreams unatafuta kuombewa as soon as possible, kwa sababu already poison imewekwa. Na umesikia watahukumiwa. Biblia inasema God will judge them. Na awaulize all those souls, where are they? That is how they hunt people. Ukisha fly, they trap you. Then unawatafuta. Unaanza kuuliza sasa, akibishop ninaona akiniombea kuna kitu inafanyika. Kuna mtu mnasikianga anaombeana. Sasa hiyo ni kusema kuhunt. Sisi tuna hunt nyinyi namna gani? Si Yesu alisema ya kwamba tunatega watu. Fishers of, yeah, what is fishing? Kama hivyo sasa nahubiri online, nahubiri kwa TV, that is fishing. Na hivyo ndivyo mlipatikana. We fished you. Sasa wao nao wanatumia pillow na handkerchiefs kushika wewe unaenda kuwatafuta. Na unakuja hapa mchana, hawaulizi mtu kwenda kwa kanisa, unasoma ibada vizuri, lakini unaona Harrison na washukaji wake wameweza na kesi yako. So tukifika nyumbani jioni, unaweka leso kama wewe ni mama, unaweka leso, unabakisha macho peke yake, naenda hivi, mnapiga kona, mnapiga kona, mnaingia nyumba iko na curtains na pillows na vitambaa. Sasa kuanzia hapo wewe umeshikwa na yeye, wamekuhunt. Sasa wakikutaka wana organize hizo pillows, wanasema ile kapilo ulikalia, wanasema wewe mwenyewe mahali ulipo unaenda kuwatafuta na unaenda unawapelekea pesa nyingi zile wanataka. Sasa siku ile watakufungua ni siku ile utawaambia kazi imeisha. Hata mahali nilikuwa nafanya biashara nimefukuzwa. Hata nilikuwa nataka nikuulize mtumishi kama unaweza kunilipia rent ya mwezi mmoja ndio nilikafe. Najua umeisha. Mahali walikufunga wanafungua. Yes. Uliza jirani last alifurahi ilikuwa lini? Alifurahi lini last? Wakati wiki haijaisha.
Yeah? We. So, si ni vizuri muombe. Yes, nimeongea sana hata. Nikiongea hivyo nitahubiri lini next time nikisema kuna dreams na interpretation? Si nitakosa material. Museme ameisha. Na nilikesha moja niliongea, nimeongea masaa matatu. La la la, hata watu wa TV wacha niwaone. Na please tuko live. Please kama uko front seat hapana lala. Mpaka ukifika nyumbani unaambiwa, he, na ulilala kwa kanisa. Unaambia kwani mlio? Yeah, mlikuwa live. We saw you sleeping. Na unajua ndio niliwaambia ukilala mtu hakuangi na dignity. Unaweza kulala ufungue mdomo wote hivi na si kupenda kwako. Unaweza kulala ukule kitu na hakuna. Na unaweza kulala uongee. Kwanza ya kuongea ndio baya. Na watu wengine wakiona unaongea wananyamaza kabisa. Wasikilize vituko. Latest gossip. Aliongea kwa church. Bwana Yesu asifiwe. So sasa nilisema watu wale wote ambao ndoto zenu ziko na watu wamekufa, ndoto zile zote ziko na watu wamekufa, discussion na wao, communication na wao, hawa nilisema tutawaombea kwanza. Wanaweza kusimama wakuja hapa. We, kwani ni nyote? Oh Jesus. Have I told you, Jesus, that I love you? Lord, I tell you again somehow. Have I told you how with all my heart and soul I adore you? Well, Jesus, I'm telling you now. My heart would break today if I should leave you. I am a nobody without you. Anyhow, my heart